Sawa, badala tu ya kusikia baadhi ya vitu vilivyoendelea usiku wa jana, nikaamua kuimba hiyo taarabu.
Ipi hiyo?
Nakwambia, anasema jamani, taarabu ile bwana, watu washaniloga hapa.
Sema, sema, imba. Toa hata kionjo.
Ili taarabu rafiki yangu ilipotea na nimeimba mimi jana.
Kaimba nani? Mtaalamu Jadu yupo hapa. Kaimba nani?
Haki ya Mungu wewe, binadamu wabaya.
Msanii nani?
Mimi nawajua basi wasanii wa taarabu, ila hiyo taarabu wa zamani bwana.
Msanii nani? Basi tupe kionjo.
Sio Kisugu huyo.
Yaani kama vile
Taarabu hajaimba Kisugu.
haki ya Mungu wewe bwana. Basi sikiliza, haina noma. Taarabu nimeisahau, lakini nakumbuka ninachokimaanisha, si umeelewa? Kwamba bwana, sisi tunachokimaanisha sisi tumeshamtumia sawa. Sasa wao kama wameona kurudia matapishi
Msikilize Watanga.
Sikiliza Jadu.
Bila wageni. Jamani, alafu wewe Jadu wewe. Jadu wewe. Bwana, unajua nguvu hizi zote kwa sababu ya kushiba pilau. Pilau la ithibati.
Bwana Chama.
Pilau la ithibati.
La wanachama.
Yaani hapa watu wamekuja kula pilau la ithibati na wamepewa vyeti vya ithibati na pilau la ithibati au buffet ya ithibati.
Kwani wengine hawalagi bwana Baraka?
Watu wanakunywa kahawa bana, watu wanapewa kahawa.
Wanakulaga biriani.
Leo hawana kadi.
Kahawa.
Mpaka leo hawana kadi.
Kahawa na kuzimiwa taa. Mimi si ndo nakwambia. Mimi ndo nakwambia hivyo Betha. Nisikilize bwana. Kwanza ujue sisi tuna mechi tarehe Ijumaa na Halali.
Ijumaa 23.
Sijui umeelewa?
23 hiyo.
Tarehe 23 hiyo, sijui umeelewa? Sasa hiyo sisi macho yetu, akili yetu yote inawaza kuelekea mechi hiyo. Kwa sababu kama mlivyoona Senegal alichokifanya kwa Waarabu, Yanga Afrika tuna mpango wa kufanya jambo kwa ajili ya Waarabu. Sijui umeelewa? Sisi shida yetu ni kuhakikisha tunatengeneza utawala kweli katika hii Afrika.
Amepeka moto.
Yaani kama walichokifanyaga miaka ya nyuma TP Mazembe, basi Yanga Afrika safari hii nao wamenuia kufanya makubwa. Hebu ashumu nimemaliza mzunguko wa kwanza na kikosi bora. Sijui umeelewa? Lakini naingia katika dirisha dogo naenda kusajili wachezaji bora wenye quality hali ya juu barani Afrika. Namzungumzia Depu, namzungumzia Okelo. Sijui unanielewa? Kwa maana yake pale sasa hivi tunaunga kitu kinaitwa PDD. Unajua PDD wewe?
Ile ni PDD.
PDD, unajua PDD je?
Ukikaa tuna PDD.
Sasa Yanga wana safu yao ya washambuliaji inaitwa PDD. Sema sisi hatutumii mafuta, sisi tunatumia ball.
Ball.
Ball ndo tunatumia sisi. Bwana, leo nimemsikia ndugu yangu mmoja, kaka yangu mtu wa mpira yule Tundaman. Anakuambia bwana, sisi hatuna viongozi wa bolu. Nikaelewa kumbe hawa shida yao hawa wana viongozi wa bolu, alafu sisi tuna viongozi wa boli. Sio, unanielewa?
Wa mpira.
Hiyo ndo tofauti iliyokuwepo. Kwa mimi niwaambie tu ndugu zanguni, hii Yanga Afrika wao wasajili warudie, maana wanachokifanya wao, mchezaji miaka kama 6 kama sio 8 nyuma ndo alikuwa anawasaidia. Sasa hivi akarudi eti umtegemee tena. Bwana, ya mambo ya Young Africans huwezi kuyakuta abadani, miaka 17,000 ipite huwezi kuyakuta.
Nasikia Saido Ntibanzo.
Nasikia kuna Saido za ndani, Saido, nasikia Boko, Erasto Nyoni, Onyango, wale wote wanarudishwa kwa sababu ile timu sasa hivi mama maji yamekuwa ya shingo.
Saido yumo. Yumo. Onyango akuja kuzima. Wanataka waandamizi.
Kwa wanahitaji waandamizi. Kwa hapa nahisi waandamizi wote wa mpira hapa Tanzania wakae, wawashe simu, wakae mkawakula wote mnawajua nyinyi, kina Mkenge, kina nani, wanaweza wakatafutwa wale muda wowote, mliewa kina Mlishongasa wawashe simu.
Wawashe simu. Mlishongasa washa simu. Wana wanakuulizia.
Sasa sisi tushatoka huko miaka mingi sana tumetoka.
Asishavuka. Shamaliza.
Sisi sasa hivi tuko tuna focus na kuhakikisha kwamba hivi bwana yule Okello, lakini umemuona yule Okello, umemuona vizuri lakini mtoto mmoja hivi yani ana kama ulamini ya mali fulani hivi, unamuona ana kama ulamini ya mali fulani.
Nizamu ya kina Okello kuandika historia. Lamine Yamal, yule Lamine Yamal.
Sasa huku kuna Lamine Yamal Okello, huku kuna Pacome, katikati kuna Depu, chini kuna nani Mudathiri haya, kuna Maxi Nzengeli, kuna Damalo, Duke Abuya anaomba sabu, pembeni kuna Shabalala, sawa, Boka anaomba sabu, huku kuna Kibwana Shomari, Mwenda na Yao Kwasi wanaomba sabu, katikati kuna Baka, kuna Jobu, kuna Mwamnyeto, Yasinki anaomba, golini kuna Diarra, alafu kuna Masalanga.
Max Nzengeli hapa Bado Msheli anaomba.
Bwana mzee wa dua nyingi. Bwana mimi nawaambia ukweli jamani, kwa Yanga hii, kwa Yanga hii, kwa Yanga hii. Mama yangu nawaambia, Dar es Salaam tafuteni sehemu nyingine za kuishi. Dar es Salaam sio mahala rafiki kwenu. Kwa Yanga ambayo inatengenezwa sasa hivi, Yanga ambayo watu wameamua kuitengeneza, Dar es Salaam sio sehemu rafiki kwenu, kwa sababu kila utakapopita utamwona Godi Yanga anakucheka, Kevo anakucheka, Sijui Tina anakucheka, baba Yanga, huku umeona Baraka. Bana bana, sina ya kuongea bwana, Yanga jamani.
Ute mama ute.
Ute! Ni mimi.